Na kwingineko, mtazamaji, watu wanne wameaga dunia kufuatia ajali ya barabarani huko Kaura Mijii, eneo bunge la Maara, kwenye barabara kuu ya Embu kuelekea Meru katika kaunti ya Tharaka Nithi. Wanne hao ni miongoni mwa abiria saba waliokuwa wameabiri gari aina ya Toyota Sienta ambalo linadaiwa kupoteza mwelekeo kabla ya ajali hiyo.
Majeruhi watatu walipelekwa hospitalini ambapo wanaendelea kupokea matibabu. Abiria waliokuwa wameabiri gari hilo walikuwa wakitoka Nairobi kuelekea Igembe Kusini katika kaunti ya Meru kuhudhuria hafla ya mazishi ya mmoja wao. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijabainika. Wakazi wanaoishi kati ya Mpapo na eneo la Mitheru ambapo ajali hiyo ilitokea wamesema eneo hilo limekuwa hatari, ajali nyingi zikiripotiwa kutokea hapo.
Kama kungekuwa na mabati, kama ingekuwa repaired, pengine ingezuilia hii gari isianguke pande hii na maybe ingeokoa wa. Saa hii vile iko, ningeomba serikali tafadhali walipee hii barabara.
Sorrowful kwa vitu kama hizi zimefanyika, because sisi tuna expect mambo kama hii. Tunaomba tu pia tuombee familia ya mambo yenye imefanyika na driver na wale pia wametuacha na wenye wako hospitali tumuombee pia Mungu aweze kumpa nguvu.
Nasikia kitu kama accident imefanyika, ndio nikakuja mbio kukuja nikapata watu watatu tayari washakufa hapa, au wengine watatu unasikia wamepelekwa hospitali but nasikia ni kama hawaja survive.
Sasa wametoa wito kwa idara husika kuweka vizuizi kandoni mwa barabara hiyo ili kuzuia ajali. Ajali hiyo imechochea wito wa hatua za haraka za kuboresha barabara hiyo yenye shughuli. Michael Mwandiga, Darubini.